Yes, hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye YouTube channel yetu, nikukumbushe tu ya kwamba pindi unapotazama video yako hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na kisha fanya hivyo ndio utakuwa tayari kabisa umejiunga kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Naam. Bana, kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, watu ambao hawapitwi na jambo lolote ambalo linakuwa linatokea kila siku ulimwenguni, bila shaka utakutana na ile taarifa ambayo ilipostiwa siku 4 zilizopita, ya maana kwamba ni tarehe 17 majira ya jioni hivi, klabu ya Simba iliweza kuposti taarifa ambayo ilisomeka ya kwamba tumekubaliana kumuuza Rally Bwalya. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, klabu ya Simba iliweza kuposti taarifa hiyo ambapo walikuwa wameposti picha ya Rally Bwalya ambayo ilikuwa imeandikwa neno thank you Rally Bwalya, kwa chini wakaweza kutoa maneno hayo ama caption hiyo ambayo ilikuwa inasomeka kwamba tumekubaliana kumuuza Rally Bwalya. Sasa baada ya kufuatilia taarifa hiyo kwa kina, ni kweli ya kwamba kulikuwa kuna maridhiano pande zote mbili kati ya Simba Sports Club pamoja na Rally Bwalya. Kwa sasa huu ndo utakuwa msimu wa mwisho wa Rally Bwalya kucheza kwenye klabu hiyo ya Simba Sports Club, na lakini klabu ya Simba yenyewe ilikuwa haijaweka wazi kwamba klabu gani ambayo Rally Bwalya anakwenda. Kitu ambacho walikuwa wameandika tu ya kwamba tumekubaliana kumuuza Rally Bwalya. Na tetesi za chini kwa chini zinasemekana ya kwamba Rally Bwalya anakwenda kwenye klabu ama anakwenda kwenye ligi ya South Africa kwenye moja ya klabu ambayo inajulikana kwa jina la Amazulu. So kitu cha msingi na kitu cha pekee ya kwamba ambacho tunatakiwa tukuombe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, endelea tu kubaki kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama kutakuwa na uharari au kama kutakuwa na uhakika ya kwamba Rally Bwalya klabu gani anakwenda, bila shaka tutakusogezea. Na mwenyewe Rally Bwalya hakuweza kuainisha ya kwamba kama ni kweli anakwenda kwenye klabu hiyo ya Amazulu ama la. Kitu cha pekee ambacho aliweza kukisema ya kwamba kwa sasa ni siri juu ya ile klabu ambayo anakwenda kuchezea, lakini taarifa rasmi ya kwamba Rally Bwalya anakwenda kuuzwa. Sasa baada ya taarifa ile kupostiwa, kufuatiwa na mechi ambayo ilichezwa kati ya Simba Sports Club pamoja na KMC, ni moja ya mechi ya NBC, ni mechi ambayo ilichezwa majira ya saa 1 hivi siku ya juzi kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa, ambapo matokeo ya mechi ile ilikuwa ni goli 3-1. Ina maana kwamba Simba iliweza kupata mabao 3 dhidi ya KMC, ambapo magoli pekee ya Simba iliweza kufungwa na Kibu Dennis ambaye goli lake liliweza kufungwa ndani ya dakika 52, ikifuatiwa na goli la Osman Sako, Pape Ousmane Sakho, ambapo goli lake liliweza kufungwa dakika 63, na ikifuatiwa na goli la mwisho ambalo ni goli la Henock Inonga Baka ambalo liliweza kufungwa ndani ya dakika 66. Na goli pekee la KMC liliweza kufungwa na Kabunda, goli la dakika ya 43. Kwa mantiki tumeweza kuona kwamba KMC ndio walikuwa watu wa kwanza kupata goli katika mechi hiyo. Na baada ya mechi kumalizika, ndipo tukio la shamla shamla na tukio la huzuni na tukio la simanzi liliweza kutanda baada ya klabu ya Simba kuweza kuainisha rasmi ama kujitoa kimasomaso kwa wachezaji na wapenzi wa Rally Bwalya, ambapo tuliweza kuona baada ya mechi kumalizika, amini kwamba ile ndio ilikuwa mechi pekee ya Rally Bwalya kuweza kuaga mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club, ya maana kwamba Rally Bwalya yeye aliweza kucheza mechi hiyo, naamini na ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho, na hata mwenyewe aliweza kusema kwamba mechi hiyo ndio ilikuwa mechi ya mwisho kwa yeye kuchezea Simba. Na baada ya mechi kumalizika, tuliweza kuona kwamba kocha mwenye dhamana kwa sasa ambaye ni Seleman Matola alikuwa anamkabidhi jezi Rally Bwalya ambayo ilikuwa imeandikwa neno asante Bwalya, na haya ilikuwa ni maneno ya shukrani yakimshukuru Rally Bwalya kwa utumishi wake uliotukuka kwa msimu wote ambao alikuwa ameweza kucheza ndani ya klabu ya Simba Sports Club.
Na baadaye kukawa na shangwe na vifijo vingi ambapo Rally Bwalya aliweza kuwageukia wananchi katika kitendo chake cha kuwapa mikono, ishara tosha kuwaaga, ambapo kama unaweza kuona kwenye picha hapo juu Rally Bwalya anajaribu kucheza na mashabiki, ni moja na mbili katika kuonesha upendo ya kwamba kwa sasa anaondoka kwenye klabu ya Simba. Rally Bwalya aliweza kuzunguka uwanja mzima pale ambapo mashabiki wa Simba Sports Club wanapatikana, na asilimia kubwa mashabiki walikuwa wakimpa mkono na wengine walikuwa wakijaribu kutamani japo kupiga naye picha, na kwa mbali mbali kabisa kama unaweza kuona kwamba Rally Bwalya alikuwa anapunga mikono, ishara ya kwamba akiwaaga wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club. Wapenzi hao wa Simba Sports Club wengi wao walikuwa ni watu ambao wanaonekana ya kwamba hawakulizia kitendo cha Rally Bwalya kuondoka, kwa maana kwamba wakati Rally Bwalya alikuwa anawaaga wenyewe walikuwa design kama walikuwa ni watu fulani kama wanasimanzi hivi, na hii ilikuwa inaashiria moja kwa moja kwamba hawajalizika. Mbali na hivyo, kukawa na moja ya washabiki ambaye alikuja na picha mbao, kama anavyoweza kuonekana hapo, alikuwa ameshika picha mbao na amepiga saluti, ishara tosha kwamba ana appreciate ama anakubali kile ama ule mchango wa Rally Bwalya ambao aliweza kuonesha klabuni hapo kwenye klabu ya Simba. Na kupitia picha hiyo mbao, shabiki huyu anaonekana ya kwamba ameshika picha ya Rally Bwalya akiwa na dribble mpira kwa kutumia mguu wake wa kushoto, huku shabiki huyu alikuwa amepiga saluti kuonesha kwamba anakubali. Na picha ambayo ile ujumbe pekee ambao ulikuwa umebeba picha ile ilikuwa imeandikwa thank you Rally Bwalya, akiwa anamaanisha shukran na tunakushukuru Rally Bwalya. Mbali na hivyo, kukawa na shabiki mwingine ambaye mwenyewe alikuwa amebeba bango, ambapo bango hilo lilikuwa ni bango la boksi lenye maandishi ya wino ambalo lilisomeka kwamba long life Rally Bwalya, tulikupenda sana wana Simba, kazi njema, nenda kule uendako. Narudia kusoma ujumbe huo ambao ulikuwa umeshikwa na shabiki ambaye alikuwa anaonekana ni mmoja wa mashabiki ambao alikuwa na simanzi, ulikuwa unasomeka ya kwamba long life Rally Bwalya, tulikupenda sana wana Simba, kazi njema kule uendapo. Huo ni ulikuwa moja ya jumbe za maboksi ama moja ya jumbe za maandishi ambao ulikuwa umebebwa na moja ya mashabiki wa Simba Sports Club uwanjani hapo, ambapo walikuwa wakionekana ni watu ambao wana simanzi katika kumwaga Rally Bwalya. Baadaye Rally Bwalya aliweza kupiga makofi pamoja na kupunga kuwapungia wana Simba Sports Club, ishara ya kwamba anawahaga, na hii ndio itakuwa mara yake ya mwisho kukutana na mashabiki wa design hii. Bwana, ya kwetu ni hayo. Tukiwa kama Nyundo TV tulidhamiria kukuletea taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho wana Simba ama wapenzi wa Simba Sports Club waliweza kumfanyia Rally Bwalya katika moja na mbili ya kuhakikisha ya kwamba wanamwaga. Yapi maoni yako ukiwa kama mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Unaamini ya kwamba Rally Bwalya alistahiki kuondoka Simba kwa kipindi hiki? Nauliza swali hili kwa sababu kwa msimu huu klabu ya Simba hainaonekana ya kwamba haiko vizuri mpaka kufikia hatua kuweza kupoteza ubingwa wa NBC. Sasa swali, je, Rally Bwalya mbadala wake ni nani? Fanya kama unaangusha comment yako kwa chini ukiongea lolote kuhusiana na taarifa hii ya kuondoka kwa Rally Bwalya, ama ukiwa kama mfuatiliaji ama ukiwa kama shabiki wa Simba, andika lolote ukionyesha kwamba na wewe yapi maoni yako. Je, kweli umeumizwa kuondoka kwa Rally Bwalya au unahisi kwamba Rally Bwalya anastahiki kuondoka? Mwisho kabisa, angusha komenti yako na sisi tutapita nayo, na nikukumbushe tu kama ulitazama hii video alafu ukasahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na alama kengele ili kuwa mwanafamilia wa Nyundo TV. Hii ni Nyundo TV, thanks for listening.